Unaelewaje maana ya mtumishi?
Kwa mimi jinsi ninavyoelewa maana ya mtumishi. Mtumishi, hili neno lipo kwenye makundi mawili. Kuna mtumishi wa Mungu na kuna mtumishi anayefanya kazi sehemu fulani. Na hawa watu wanatofautiana kwa sababu gani? Mtumishi aidha ni mtu ambaye anafanya kazi hana ujira, au anafanya kazi ana ujira. Mfano mtumishi wa Mungu anafanya kazi lakini wakati mwingine hana ujira, ni kazi ya kujitolea. Lakini mtumishi mwingine
Hawana mishahara.
sidhani kama wana mishahara, hawana mishahara wale, kwa sababu wanafanya kazi hawana mkataba,
Watumishi wa Mungu hawana mishahara. Hawako kwenye system.
hawako kwenye system. Lakini mtumishi anayefanya kazi ambaye yuko kwenye system ni yule ambaye analipwa nini? Mshahara, ana posho, pengine unakuta na gari ambayo anatembelea, amepewa hiki, amepewa kitu. Huyo ndio tunasema ni mtumishi, kwa sababu anafanya kitu huko anategemea nini? Malipo.
Na mfanyakazi.
Mfanyakazi ni mtu yote yule anafanya kazi, anaingiza kipato. Pengine ameenda kufanya kazi, ameokota, ni mokota makopo hapo, ameenda kazini kwa sababu ameokota yale makopo, ameenda kuuza, amepata nini? Hela.
Wewe ni mfanyakazi na yeye.
Ni mfanyakazi, ni mtu yote ambaye anafanya kitu, anaingiza kipato.
Kuna watu huwa wanasema kwamba mimi bwana sina hela, mimi sio mfanyakazi. Mtu akisema hivyo, hiyo kauli anamaanisha nini?
Huyo anayesema hivyo, kwa mimi jinsi ninavyoweza kusema ni kwamba ni kukosea katika kutamka.
Unamtafsiri vipi?
Lakini mfanyakazi ni mtu yeyote ambaye anajishughulisha na shughuli fulani kwa ajili ya kupata nini? Kupata posho.